Mtakatifu anamshuhudia Yesu. Hii ni kazi ya kiungu. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kumshuhudia Yesu. Ili uweze kufahamu Roho Mtakatifu ni Mungu, lazima ufahamu ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Na ndiyo maana yeye aliye Mungu anaweza kumshuhudia Kristo ambaye ni Mungu alifanyika mwili. Na ndiyo maana kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tangu Agano la Kale hata Agano Jipya, anamshuhudia Yesu. Ndiye anayetusaidia tuweze kumfahamu Yesu Kristo ni nani na jinsi alichokifanya na tendo alilolifanya katika msalaba wa Kalvari linaweza kuwa na maana kubwa kwako na kwangu ikiwa tu Roho Mtakatifu amenishuhudia au amenifunulia. Yesu alieleza katika Yohana 15 fungu la 26, Biblia inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Kwa hiyo Yesu anatufunulia tufahamu kazi ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akiifanya. Na hapa anasema yeye atakapokuja huyo msaidizi, yaani Roho Mtakatifu, atanishuhudia mimi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kazi yake ya kiungu, anamshuhudia Yesu. Na ndiyo maana mwanadamu yoyote hawezi kumwamini Yesu isipokuwa ameshuhudiwa na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo aliandika katika Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 3, anasema hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna mtu anayeweza kumkiri Yesu Kristo. Ukiona watu wanampokea Yesu, ukiona watu tunampokea Yesu, ni kwa sababu ya ushawishi wa Roho Mtakatifu ambaye anatenda kazi bila kuonekana kwa macho ya kibinadamu, na anatushawishi tuweze kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa sababu